Hajui kwamba kuna kitu ulifanya kwake, hajui kama kuna msaada ulisaidia. Ndio maana huwa anamwambia ndugu yangu, unapoenda kule kwenye mema unikumbuke.
Amina.
Unikumbuke na mimi nitoke kwenye nyumba hii ya utumwa. Leo ni watu wangapi leo wanatufanyia hivyo? Wapo wachache. Mwingine akishapata tu ni moja kwa moja mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele tu, mbele kwa mbele. Na saa nyingine anadiriki kwa hata kukudhihaki na kukucheka, anaanza kuambia wewe kila siku maskini, lakini anashindwa kuelewa kwamba kuna mahala na wewe ulifanyaje, kuna mahala na wewe ulifanya, ulitia neno pale, ulitia ushauri, uliomba naye.
Amen.
Huyu aliwatafsiria ndoto, anamwambia mpendwa, unarudishwa kwenye kazi, najua unaenda kwenye mema kwa Farao, nikumbuke na mimi.
Amen.
Fundisho limejificha. Lakini kwa watoto wa Mungu wale ambao sasa wanaishi maisha ya holela holela, yani ambao wanajipachika kusema ni watoto wa Mungu, kumbe wana shetani ndani. Ukianza kufundisha hii, hey, watumishi mnajipigia debe. Hatupigi debe. Hata we mwenyewe kuna wapo wanatakiwa watu. Mungu amesema hivi, ameandaa watu kwa ajili yako.
Amen.
Mtu yote aliyeokoka, Mungu ameandaa watu kwa ajili yako, amewaandaa. Sasa wako wapi? Wako wapi? Hawaji kwa wakati, na saa nyingine wanaweza wasije. Hivi tunaelewana? Sisi hapa angalieni, tumeomba na watu wengi hapa, tumeombea watu wengi mno. Mnawaona? Mnawaona? Kuna wapo wengine hapo walikuwa wanalia hapa, mchungaji, mchungaji, mtu hana kazi. Alipopata kitu kidogo tu bodaboda hiyo, moja kwa moja hakuna mtu. Hivi naelewana? Hawakumbuki tena. Saa nyingine sio kana kwamba hawakumbuki, ila ibilisi anawatia moyo mgumu, anawaharibu ili wasikumbuke, wasimkumbuke Mungu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mnakoenda wapendwa, nyinyi mnasafiri, mnakoenda kumbukeni kazi hii.
Amen.
Mungu akiwafanikisha, kumbukeni kazi hii.
Amen.
Tunaelewana? Na wewe ambaye uko hapa umeshaombewa, Bwana amekutendea kitu, mkumbuke Mungu.
Amen.
Kiburi cha uzima sio kizuri, ni kibaya. Dharau ni mbaya. Tuko sawa? Kumbukeni mambo ya Mungu. Nimewaambia hivi, huo uhai ulionao ni kwa ajili ya Mungu. Mungu amekupa uhai. Hakuna mtu hapa amejipa uhai mwenyewe. Lakini mtu akishakuwa na 2000 mfukoni, basi na kutembea kunabadilika. Kunabadilika kutembea. 2000 ukipata laki je? Ukipata 300,000, ukipata milioni. Na siku zote mwenye fedha huwa hajitangazi. Unaelewana? Mwenye fedha siku zote hajitangazi. Anakuambia mimi sina hela bwana, njaa inauma. Kumbe anazuia saa nyingine usimwombe. Unaelewana? Somo linasema nikumbuke.
Amen.
Nimewaambia juzi tulizungumza.